Kwa na shauri practical, lakini nijibu swali la kwanza. Mitihani hii inahusisha mitihani yote ya sayansi. Maana kuna biology, kuna physics, kuna mathematics na yote tayari ipo shuleni na hisi mtafanya kwa wakati wake. Na kitu cha pili mmesema kila mwezi, maanake hii mitihani inafanyika kila baada ya mwezi. Mitihani ya mwezi wa tatu ndio hii inaendelea kufanyika, maanake itafanyika yote minne lakini tayari mitihani ya mwezi wa nne inaandaliwa. Kwa hiyo maanake hii ni process ya mwezi kwa mwezi, kila mwezi itakuwa inafanyika, na kama ambavyo unaweza ukaona, manake inaangalia na coverage kwamba mwezi huu wanafunzi watakuwa wamecover kiasi gani. Kwa hiyo labda kwa swala la plaki imeshasikika. Naomba nipate maoni ya wadada. Shukuru. Pate maoni ya wadada. Mmeonaje mtihani na nini kifanyike? Karibu.
Mimi naitwa Joyce Lameck Jonathan, ni mwanafunzi wa kidato cha nne B. Mtihani kwa mimi nilivyoona, mtihani umeonekana, huu mtihani ni mtihani wa kawaida kama mitihani mingine.
Nini kifanyike kuweza kufanya mtihani kuwa na mashiko zaidi?
Ili mtihani uweze kuwa mashiko zaidi, ningependa kuwashauri kwa hii mtihani tunakuwa tunafanya, wawe wanagawa, yaani wawe hapa wale wanafunzi waliofaulu vizuri
Wao wanatoa zawadi. Asante. Mwingine, naomba nipate mwingine. Aweza nipate mwingine. Basi ni washukuru kwa ushirikiano wenu na tutaendelea kuleta feedback kwa namna jinsi ambavyo tutakuwa tunapokea. Niwatakie mchana mwema na wakati mwingine tena itakapohitajika kufanya, basi niwakaribishe kwa mara nyingine ili kuweza kushiriki uzoefu na ushindani uliopo kati ya wanafunzi wa masomo ya sayansi.